Mungu yupo mmoja tu.
Sasa Bwana, hapo ulipo mwenyewe unafahamu upo kwenye mazingira yapi, kwa sababu mandoto yako wenyewe unaona unalala ndani haulali, na umekuwa ni mtu wa ni kama haulali. Ninachokisema unakielewa?
Naona tandu nikakaakaa nikaona, lakini
Ishia tu hapo kwanza, usiendelee zaidi. Wewe Bwana, ni kweli una watoto, lakini na mume wako unaye?
niliachana na mume wangu, amekuwa na mwanamke mwingine na mtoto.
Ha?
Mtoto naye huyo mwanamke wa sasa hivi.
Na kwako ametoka. Sawa. Sasa wewe una mume, hapo ulipo una mume, lakini ni kiumbe, ni kama joka fulani hivi. Ulishaliona linakutokea mara ngapi kwenye usingizi wa kwako?
Sio joka, niliona tandu alikuja.
Aha.
Alipokuja nikakaakaa kwenye sehemu ninayoshonea, akaja nani chura. Alipokuja chura nikakaakaa nikaona paka mweusi. Kwa sababu mimi huyu mwanaume ninayeishi naye mimi simpendi, mume wangu huyo nimezaa naye watoto ndio nampenda.
Kitabu cha Ufunuo kinasema roho tatu za uchafu ndizo ulizo nazo wewe mwenyewe, lakini kwa maombi haya Yesu akutetee. Na ikipasa na usiondoke kwanza, uweze kuongea na watumishi, mambo yako yasikae wazi sana mbele za watu, mbele za watu, mbele za watu, mbele za watu. Fumba macho yako Bwana. Roho tatu za uchafu, ni saa ya kumwachia mama huyo na watoto wake, na watoto wake.
Yani niko
Haleluya. Hebu chapia Yesu makofi mengi. Haleluya.
Sa Mungu yupo